Yo, ladies and gentlemen, you know what it is in AloboVibes TV. Okay, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata updates zote na kila atakachokuwa tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya AloboVibes TV. Vile vile unaweza kutufollow kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter bila kusahau TikTok @AloboVibe. Ukiachana yote hayo, unaweza kanifollow mimi mwenyewe kibinafsi, unaweza kaandika tu mwanamboka_255 utaipata kupitia kurasa wangu wa Instagram. Sema leo bwana nipo location o ya tatu, okay, anaposhoot mwanetu wa Fahida ambaye ni Mr. Atasema King from King of Judah, okay, ambaye ni Fighter. Nikaona sio kesi, nimvute Vixen pembeni, maana ndo Queen Video tunasema, okay, Video Vixen ambaye amehusika kwenye kazi ya Fighter, kazi yake ya kwanza kabisa baada ya kuondoka kwenye record label ya Team Strike. Yes, dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Ndiyo.
Mishe vipi?
Ni sawa.
Ni sawa. Umepoa sana dada.
Hamna.
Hamna. Umeboeka au ndo vile umechoka? Maana kama ninavyomsikia director anadai kuwa sini sijui kushoot imeanza saa 3 asubuhi mpaka muda huu.
Hamna, sijachoka.
Haujachoka. Na bado kuna zile sini za usiku.
Zote tutafanya.
Kazi ipo leo.
Ipo.
Leo kazi ipo.
Naamini
Yes, labda kwa majina nini watazamaji wa AloboVibes wa kujua unaitwa nani?
mimi naitwa Diane.
Anaitwa Diane.
Ndiyo.
Okay, Diane kama Diane, kama sikosei ndo first time mimi nakuona. Sawa? Yes, labda kuna kazi ngapi ambazo ushazifanya? Hebu nitajie kama tatu hivi ambazo ushahusika kama video vixen.
Hamna. Yaani Fighter ameanza kazi mpya na video vixen mpya.
Na video vixen ni mpya. Okay.
Yeah.
Kwa wewe ni mpya kwenye hizi kazi.
Mimi ni mpya ila nishagawahi kufanya moja, sikuikubali sana na haikukubalika kihivyo.
Na kukubalika kihivyo.
Yaani muziki ulikuwa wa chini sana.
Muziki ulikuwa wa chini sana. Anasema baada ya kuona ya kwanza kukubalika kivile sana, labda unahisi ni kipi ambacho kilisababisha labda kazi ya kwanza isikubalike sana?
Hamna, kazi ya kwanza haikubalika, labda ni kutokana na wasanii wenyewe.
Kutokana na wasanii wenyewe. Okay, ila kwa upande wako wewe Vixen, kama Vixen ulifight au ulipambana unavyojua ili kazi iwe na ubora fulani?
Yeah. Yeah, nilipambana.
Ulipambana.
Ndio.
Yes, utofauti gani ambao umekuja nao kwenye kazi ya Fighter? Naamini utafanya unavyojua, utafanya matundu yako yote ili kazi itoke vizuri, au sio? Okay.
Naamini.
Yes, utofauti gani ambao umekuja nao labda kwenye game hii baada ya kugundua kwanza kwamba game ya kwanza okay ulifanya lakini haikuwa na ubora wowote ule kutokana na mapungufu ya wasanii. Yes, ila tunaelewa wengi wetu kuwa Fighter ni mtu ambaye yupo vizuri sana kwenye upande wa shooting, anajua kucheza na kamera, sawa. Tutegemee kipi ambacho kitaenda ku happen siku ya leo?
Yaani kwa ubora wake zaidi na mimi nimejitahidi kufanya bora.
Okay, unajitahidi sana ili kazi iwe kubwa, au sio?
Ili kazi yake nzuri.
Kazi iwe nzuri. Yaani kazi ijieleze, siku zote wakwambia biashara bwana vinajitangaza wenyewe, au sio?
Ndio hivyo.
Okay, yes, dada yetu kama dada yetu. Kama unavyodai hapo, kuna kazi ya kwanza ambayo ulifanya lakini haikuwa na ubora wowote. Tunaelewa kuwa mtu kama mtu ni vigumu sana kujitambua, mimi naweza kitu fulani, labda kujikita kwenye swala zima la video vixen. Kuna mtu ambaye alikupushi, labda kuna mtu ambaye ulimuona anafanya ukaona kwa nini nami nisifanye? Labda kuna mtu ambaye alikwambia bwana wewe mbona kama unafanania vitu fulani, au ni wewe tu mwenyewe ulijisikia bwana mimi nataka kuanzia leo niwe video vixen?
Hamna, kwanza video vixen mimi sio ndoto yangu.
Sio ndoto, bali umedondokea tu
Yeah. Mimi ndoto yangu ni umodo.
umodo.
Yeah, nafikiri kama ulikuwa kwenye sherehe ya Trosi nilikuwepo pale, niliperform kama modo na ndo kazi ambayo mimi naipenda.
Sawa sawa. Okay. Na ndo kazi ambayo naipenda sana.
Ila umodo unaendana na video vixen.
Unaendana na video vixen.
Yeah.
Okay.
Niliona ni bora nifanye tu.
Ni bora ufanye. Tunaelewa show kali sana, yani hata nikikutazama nini mimi mwenyewe nakuelewa. Na ndio maana nilikuwa najiuliza, mbona umeua sana nini? Yani kila kitu umekipangilia inavyotakiwa, kumbe wewe ni mtu ambaye unahusika na masuala ya umoro, au sio?
Yeah.
Yes, mavazi nini, upangaji, vitu kama hivyo na unavielewa sana.
Navielewa.
Labda kwenye upangaji nini wa kumpangia msanii husika mavazi, umempangia wewe au ulikuta mtu mwingine ashampangia?
Hamna, mimi sijampangia.
Hujampangia.
Yeah, nimekuta kashapanga. Na kuna vitu vingine yeye kama yeye naweza nikamkosoa akitaka.
Okay. Yes, ila kwa mtazamo wako toka mmeanza kazi mpaka muda huu ushamkosoa?
Bado.
Kwa nini? Haujaona kosa?
Sijaona kosa.
Haujaona kosa bado.
Maana nguo kama hizi hata mimi sijazipanga.
Haujazipanga bado. Tunasema ni show kali sana.
Yeye mwenyewe ndo aliamua.
Yeye mwenyewe ndo aliamua.
Iwe hivi.
Iwe hivi. Nasema unaonekana kama toto fulani la kibantu nini, umedamshi ile mbaya. Hongera zako.
Asante.
Hongera tena.
Asante.
Yes, ni kipi ambacho umeenjoy siku ya leo?
Yani siku ya leo nimeenjoy sana.
Umeenjoy sana kwa shooting na Fighter.
Na Fighter msanii ambaye anatambulika kiivo.
Yes. Yeah, okay.
Nimependa.
Umependa sana. Ya, unadai kuwa wewe ni mtu ambaye una ndoto yako ni kuja kuwa role model mkubwa, yani umodo unaupenda sana masuala ya mavazi yale nini tunasema kushine. Okay? Yes, labda kwa upande wa bongo nini mmoja ambaye unamuelewa sana?
Kwa upande wa bongo namuelewa Fahima.
Unamuelewa Fahima. Mapigo yake yale nini unapenda sana.
Namuelewa sana.
Unaelewa sana.
Yeah.
Okay, turudi zetu mahomeboy, tuachane na ubongo maana ubongo huko ni kwao. Hapa tupo Nyaru Flavor, okay? Yes, hapa tupo camp, okay. Yeah, tuenjoy zetu huku tulipo, tuongelee mambo yetu binafsi. Sawa. Tunaelewa kuwa wewe ni mtoto wa kike na mtoto wa kike anapoanza kujikita kwenye masuala ya sanaa, wazazi muda mwingi wanakuja juu. Na nini? Oh. Alafu nimesikia director anadai kuwa bado take 2 za usiku. Hii imekaaje labda kwa upande wa wazazi nini unaporudi nyumbani usiku?
Kitu kimoja, ndoto huwezi ukaitengeneza kwa wazazi. Yaani ukiamua kufanya kitu wewe fanya kama wewe.
Fanya kama wewe. Labda huogopi razi kutoka kwa wazazi?
Yaani razi ukitaka wewe mwenyewe unaweza ikatoka. Yeah.
Okay.
Ila mzazi ukiwa umeshakosea, jitulize.
Yes. Jitulize.
Yeah. Kweli hakuna mzazi ambaye anaweza akapenda.
Okay.
Na sasa hivi ndio maana nataka hata tushuti afu tukatize kidogo niende kwa nichungulie nyumbani afu tena nirudi.
Ndio urudi usiku. Na labda swala nzima la ulinzi nini, maana tunaelewa ni mtoto wa kike wewe. Okay? Alafu location kama unavyosikia, location zote zinafanyika O ya 3. Sawa? Alafu labda mahomu nini ni pande za kuchini au juu juu?
Home ni B1 huko.
Bang. B1. Labda unahisije labda teki zikaja zikamalizika saa 3 usiku au saa 4, ulinzi wako nini wanakuescort au na walinzi wako private?
Ni lazima wanieskoti.
Mpaka nyumbani.
Siwezi nikarudi mimi mwenyewe.
Uweze kurudi wewe mwenyewe.
Naamini ana vitu vikubwa na atakuwa na walinzi pia.
Asante sana. Yes, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes TV.
Yani nawaambia watazamaji kuwa Fighter ni mtu mkubwa sana.
Okay.
Nakubali mambo yake na nimeanza kumkubali leo.
Umeanza kumkubali leo.
Yeah.
Umekutana naye leo na umeanza kumkubali leo. Asante sana kwa muda wako. Sawa.
Haya.
Okay, yes. Hakikisha ume subscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila atakachokuwa tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya AloboVibes TV. Napenda sana kile unachokifanya ndugu mtazamaji wa AloboVibes kwa kuendelea kutusupport. Endelea kuishi nasi mjengoni. Okay, yes, enjoy your day. Bye.